Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Na uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kukaribishe katika taarifa zetu za habari hapa TRC. Na hivi leo tuko hapa mkoani Morogoro katika mtaa wa Azimio, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, ambapo leo kaimu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro amefungua rasmi kampeni ya uelewa ambayo imeandaliwa na shirika la Reli Tanzania yenye lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli ambayo tayari imekwisha anza kufanya kazi kutokea Dar es Salaam kuja hapa Morogoro na kuelekea Dodoma. Tumsikilize wakati anafungua kampeni hiyo, amezungumza mambo gani?
Uwepo wa reli ya SGR kwa kweli ni neema kubwa sana kwa watu wa Morogoro, na wananchi wengi wanaifurahia kwa sababu unasafiri kwa muda mchache na bila kuchoka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea reli ya SGR ya mwendo kasi kwa mkoa wa Morogoro. Lakini pamoja na fursa ambazo zipo kwenye hii reli na umuhimu wa hii reli, bado kuna watu wanahujumu reli yetu ya SGR. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kuna baadhi wanaiba nyaya za umeme, kuna baadhi wanabomoa fensi na wengine hata wanapiga mawe reli yetu. Haya mambo ni mambo ambayo kabisa hayakubaliki, kwa sababu hii reli ni kwa manufaa ya umma na ni kwa manufaa ya nchi na ni maendeleo ya nchi. Hasa anapotokea watu wachache ambao wanaharibu hiyo miundombinu ya reli kwa kubomoa zile fensi au kwa kuondoa nyaya za umeme, kwa kweli jambo hili halikubaliki na lazima lichukuliwe hatua za kisheria ili angalau basi hawa watu wasisi kufanya hayo mambo wanayofanya ambayo sio mazuri. Kwa sababu hiyo basi ndio maana leo tumepokea wageni kutoka TRC, makao makuu ya shirika la reli Tanzania. Wamekuja mkoani Morogoro kwa lengo la kuja kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro maeneo ambayo reli inapita, ili waweze kuona umuhimu wa kutunza reli yetu ya SGR. Kwa hiyo wamekuja leo na wataanza kufanya kutoa hiyo elimu yao kwa leo. Kwa sasa hivi watafanya kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, lakini pia kwa halmashauri ya wilaya ya Morogoro, kwenye maeneo yote ambayo reli inapita, kwenye kata, vijiji na mitaa watatoa elimu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wengi katika maeneo hayo waje kwenye elimu inayotolewa ili waweze kujua umuhimu wa uwepo wa hii reli, waweze kujifunza mambo mengi ambayo yatakwenda kuwa ni manufaa kwa nchi yetu ya Tanzania. Nitoe tu wito kwa viongozi wa serikali na wananchi wa mkoa wa Morogoro kuendelea kutunza miundombinu ya reli. Tutunze miundombinu ya reli ya SGR, lakini pia na miundombinu mingine ambayo serikali inakuwa inajenga. Miundombinu hii imetumia hela nyingi sana za Kitanzania kwa lengo la kutuletea maendeleo kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo hatuna budi kutunza hiyo miundombinu ya reli ili iweze kufanya kazi kama ilivyotazamiwa.
Mpenzi mtazamaji, hayo maneno uliyoyasikia ni ya kaimu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Lakini katika zoezi hili pia tumeambatana na jeshi la polisi ambapo tupo na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi kutoka kikosi cha polisi reli ambaye ameelezea kuhusiana na mambo ambayo wananchi wanatakiwa kuyafanya ili kuhakikisha reli yetu inakuwa salama na inalindwa.
Tupo hapa leo kujaribu kuwakumbusha wananchi jukumu lao. Watu wengi wanaamini kwamba kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Ni kweli, lakini sisi ni kusimamia sheria, lakini wajibu wa kulinda ni wajibu wa wananchi wote. Hata kwenye ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano imeeleza wazi wajibu wa wananchi katika kulinda rasilimali na mali za nchi. Miongoni mwa hizo rasilimali na mali za nchi ni mali ya shirika la reli, miundombinu ya shirika la reli. Kwa hiyo wananchi wana wajibu wa kulinda miundombinu hiyo. Sisi polisi wajibu wetu ni kusimamia, kuhakikisha kwamba hao wananchi wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Na wajibu huo pia umeelezwa kwenye sheria za serikali za mitaa, ile sura ya 288 ambayo inaeleza kwenye halmashauri za miji na sura ya 287 kwenye halmashauri ya vijiji. Imeeleza bayana wajibu wa viongozi wa maeneo husika kuhakikisha wanalinda rasilimali za taifa ikiwemo miundombinu na mali za shirika la reli. Hata ukienda, viongozi wengi naamini wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020, pale kwenye sura ya 5 Ukurasa wa 155 mpaka 160 imeeleza wazi wajibu wa wananchi katika kulinda rasilimali za nchi. Kwa hiyo niwakumbushe tu wananchi kwamba ni wajibu wao kulinda rasilimali za nchi ikiwemo miundombinu pamoja na mali za Shirika la Reli Tanzania, kwa sababu ni mali ya wananchi. Na pale ambapo tutaona kwamba hayatekelezeki, basi tutatumia njia nyingine ya kuhakikisha kwamba tutawalazimisha kufuata hizo sheria. Na niwaahidi tu wananchi kwamba lengo letu sio kufikia huko. Lengo letu ni kuhakikisha tunatoa elimu, wananchi wanaelimika, wanachukulia hii miundombinu ya reli na mali za shirika la reli kama mali yao. Kwa hiyo niwaombe wananchi wawe wazalendo kwenye hilo. Lakini pale itakapofikia hatua kwamba hawataki kufuata sheria, basi jeshi la polisi litachukua wajibu wake mwingine wa kufikia hatua sasa ya kuendelea na mambo mengine, lakini ambao sisi hatuyataki kutufikie huko. Kwa kumalizia, naomba nitoe namba ambazo zinapigwa bure. Hakuna haja ya kuwa na salio. Ukiona kuna taarifa yoyote za wahalifu na uhalifu, tafadhali piga namba 111 na namba 112. Namba hizi ni bure na zipo hewani masaa 24. Pigeni hizo namba wananchi, tunaomba mtupe taarifa za uhalifu na wahalifu ili polisi iweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
Uwepo wa SGR ni muhimu kwa maana kwamba imekuwa mbadala wa njia nyingine za usafirishaji ambao unatoa uharaka wa usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo. Kulinda na kuhakikisha kwamba miundombinu ya reli iko salama ni jukumu letu sote. Kwa hakika umeweza kumsikia kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha polisi reli. Nikuletee hapa Bi Amina Juma, afisa uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania, akituelezea umuhimu wa kampeni hii.
Leo tarehe 5 Disemba tumezindua kampeni yetu rasmi ya uelimishaji na kuhamasisha wananchi kuhusu kuitunza miundombinu ya reli na kuleta ulinzi shirikishi katika utunzaji wa miundombinu ya reli. Kwa hiyo tumeanzia Morogoro na kampeni yetu imelenga kuanzia Morogoro kuelekea Dar es Salaam, hasa katika maeneo ambayo tunaona hivi viashiria au viashiria vya usalama vinakuwa vizingatiwi. Kwa hiyo tuko katika jamii hizi mbalimbali za Morogoro mpaka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunatoa ile elimu, wananchi waelewe kwamba miundombinu ya reli inapaswa kulindwa na wao ndio walinzi wa kwanza katika kuhakikisha kwamba kunalindwa na kunakuwa na usalama katika miundombinu hii. Na vile vile tumelenga katika kuwashirikisha wananchi waweze kuwa ni moja ya sehemu ya hizi miundombinu za reli, kwa sababu tumegundua pia ulinzi bila jamii ambayo inazunguka hii miundombinu tutakuwa tufanye kitu cha maana. Kwa hiyo tumekuja pia kuwafanya wananchi tuwashirikishe nao wawe ni moja ya walinzi ambao watakuwa wanatupa taarifa, tutakuwa tunashirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba ulinzi wa miundombinu yetu inakuwa imara. Kwa hiyo tuko na jopo la wataalamu mbalimbali, kwa hiyo tuko hapa, hili ni eneo linaitwa Azimio. Kwa hiyo tumeanza kampeni yetu leo rasmi na tutaenda moja kwa moja kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Wananchi wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na Shirika la Reli Tanzania kupitia namba ya simu ambayo ni bure kabisa, ni 0800 11 0042. Hii ni namba ya simu ambayo iko bure kabisa na ukipiga huwezi kugharamikia chochote, au utuingie kwenye barua pepe yetu ya info@trc.co.tz. Unaweza pia ukatuma maoni yako au malalamiko au chochote kile.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Azimio ameelezea kwa namna gani wamelipokea zoezi hili, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya zoezi hili hapa mkoani Morogoro.
Zoezi hili la leo la TRC Railway ni zoezi bora na ni zoezi zuri kwa ajili ya kizazi kilichopo sasa na vizazi vijavyo. Jambo la kwanza. Lakini sambamba na hilo, mmetuletea ujumbe tu tusimamie reli na kuilinda. Sisi, mimi kama mtaa na serikali yangu ya mtaa, nitahimiza wananchi kwanza katika mikutano yote nitakayokuwa nikiiweka, nitawakumbusha wananchi walinde reli, wailinde reli yetu, kwa maana si reli yetu tu, ni reli ya taifa zima. Umenielewa? Kwa hiyo niendelee kuwapa moyo, muendelee kuendelea kutangaza hii reli na watu waithamini. Nyinyi watu wa TRC mna dhamana kubwa ya kuchagiza, kufanya matangazo, kuweka mabango, lakini kukumbusha watu.
Wailinde reli.
Reli hii ni yetu sote, ni maneno ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa mtaa wa Azimio hapa mkoani Morogoro, na ameahidi kwamba yeye kama kiongozi atakwenda kuhakikisha wananchi anawaongoza katika eneo hili wanakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha reli hii ya SGR inakuwa salama muda wote na inaendesha shughuli zake kama ilivyopangwa. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi ili uweze kufahamu yatakayokuwa yanaendelea kujiri katika zoezi hili la uelimishaji wananchi kuhusiana na ulinzi na usalama wa reli ya SGR. Nilikuwa na mpiga picha wangu Hassan Bonde na mimi ni Sami Omari, mpaka wakati mwingine, kwa heri.